Wakenya wanahitaji kuvuliwa kofia kwa hisani yao. Kundi moja la wakazi mjini Eldoret County Uasin Gishu Alhamisi lilijitokeza kupinga maandamano na uharibifu wa mali mjini humo kama ulioshuhudiwa Jumanne. Walifanya msafara kwenye barabara za mji huo, wakaandaa maombi na kuimba nyimbo za kupinga uhalifu katika maandamano. Msafara huo ulielekea hadi makao makuu ya kaunti hiyo ambapo mahakama na magari mawili yaliteketezwa.
Now, we are really condemning the act of thuggery and the damage of property that was caused here in Eldoret and the loss of property by our people. We do condemn that in the highest terms possible, and we don't allow that. Our president has given them a way leaf that is going to meet these children. And we need our children to be patient and wait for the president to give them a date so that they can discuss on their issues. Because actually, demonstration is part of the Constitution and it's enshrined in the Constitution. But yesterday they misused the powers that they have and they have been given by the Constitution. So we condemn and we are urging them when they are coming to Eldoret town, we as elders of Eldoret, we have condemned and we have refused any act of violence.
Vijana, ukitaka kuondoa Ruto, usiondoe Ruto na maandamano, ondoa na kura. Tafuteni kura 2027 muondoe president. Kwa sababu president amechaguliwa, hako na haki kuwa ofisi. So tunataka kumwambia vijana, hiyo maandamano yenu tulikuwa tumekubali. Hata sisi tulinyamaza. Ndio unaona vijana leo Eldoret tumetoka wengi kupinga hiyo maneno. Tumekataa hiyo maneno kwa sababu tulikuwa nafikiri mnaona maandamano ya kweli kupinga bill. Na tunataka kupongeza president kwa kusema jana tunachunga mali kwa hali na mali. Tunataka president protect life ya watu na kuprotect mali ya watu. Ukiona Eldoret hapa, mali mingi ilivunjwa, masimu ilivunjwa, hata mzee mwingine huko amepoteza vitu mingi. So tunasema hiyo ni mbaya sana. Sio hiyo sio maandamano. Hiyo sio maandamano ya kweli. Maandamano ni kufanya peacefully.
Wakati waandamanaji walipoingia bunge kwa nguvu.